Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein, lakini tuitazame Mashariki ya Kati na kile kinachoendelea, lakini moja kwa moja tuitazame Syria ambayo waasi wanaendelea na mapigano dhidi ya jeshi la serikali ambalo linasaidiana na baadhi ya mataifa hasa majeshi ya Urusi. Lakini taarifa ni kwamba wakati huu Hezbollah inadaiwa kutuma zaidi ya wapiganaji 2000 huko Syria siku ya Jumamosi ya Disemba 7. Hezbollah imetuma zaidi ya wanajeshi 2000 huko Syria siku ya Jumamosi kusaidia utawala unaoongozwa na Rais Bashar al-Assad kuwazuia waasi ambao wameteka miji muhimu ya Aleppo na Hama na kufika karibu na Homs. Hezbollah imetuma wapiganaji 2000 katika eneo la Qusair ili kutetea misimamo yake huko na bado haijashiriki katika vita vyovyote na waasi wa Syria. Chanzo karibu na kikundi hicho chenye makao yake nchini Lebanon kililiambia shirika la AFP. Chanzo hicho kiliongeza kuwa Hezbollah pia imetuma washauri wa kijeshi wapatao 150 nchini Syria kusaidia serikali kulinda eneo la Homs iwapo mapigano yatazuka katika eneo hilo. Kundi hilo la Hezbollah lenye makao yake huko nchini Lebanon lilitangaza wiki hii kwamba litapeleka vikosi vyake nchini Syria iwapo Bashar al-Assad atakuwa tayari kwa ajili ya kupata msaada wa kijeshi. Baadhi ya sehemu za Homs zilizokamatwa na kundi la waasi, jeshi huru la Syria limechukua udhibiti wa baadhi ya maeneo ikiwemo Palmyra katika eneo la mashariki mwa mkoa wa Homs huko nchini Syria, shirika la habari la Anadolu Agency lilisema. Na hii ni kwa sababu ya mpango kazi uliofanywa na jeshi la Urusi kupitia makombora, lakini pia kupitia na silaha zingine ambazo walizitumia kuwaondoa waasi hao. Vyanzo vya ndani vimeripoti siku ya Jumamosi kwamba jeshi la Syria linalofanya kazi katika eneo la Al-Tanf karibu na mpaka wa Syria, Iraq na Jordan limepata maendeleo makubwa dhidi ya vikosi vya waasi katika maeneo ya mashambani ya Homs mashariki mwa nchi hiyo. Waasi wanaokabiliana na radi kupitia Syria wamesema wameanza kuizingira Damascus, huku vikosi vya serikali vikikanusha kuwa vimeondoka katika maeneo karibu na mji mkuu. "Vikosi vyetu vimeanza awamu ya mwisho ya kuzingira mji mkuu wa Damascus," alisema kamanda wa waasi hao Hassan Abdel Ghani, pamoja na muungano unaoongozwa na kundi hilo la wapiganaji ambalo lilianzisha mashambulizi dhidi ya vikosi vya serikali. Wizara ya Ulinzi ilikanusha kabisa kuwa jeshi lilikimbia maeneo karibu na mji huo. "Hakuna ukweli kwa habari zinazodai kuwa vikosi vyetu vya jeshi vilivyopo katika maeneo yote ya mashambani na Damascus vimejiondoa," alisema kamanda mkuu wa jeshi la nchi ya Syria. Hata hivyo, Urusi, Uturuki pamoja na Iran wamefanya mkutano. Wakati huo huo, wajumbe kutoka mataifa hayo ya Uturuki, Urusi na Iran wamefanya mkutano huko nchini Qatar. Taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje imesema Waziri Abbas Araghchi amekutana na mawaziri wenzake wa Urusi na Uturuki, Sergei Lavrov na Hakan Fidan, kwa mazungumzo kuhusu Syria katika mji wa Qatar, Doha. Nchi hizo tatu zimekuwa washirika tangu mwaka 2017 katika mchakato wa Astana wa kutaka kumaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe huko nchini Syria, hata kama wameunga mkono pande tofauti katika uwanja wa vita. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanatokea katika maeneo ya Syria, ambapo wakati huu inadaiwa kwamba kikosi cha Hezbollah chenye makao yake huko nchini Syria, ambacho kwa kiasi fulani kilipambana na nchi ya Israel, wakati huu wakiwa katika mapumziko ama katika usitishaji wa vita baina yao na jeshi la IDF la Israel, sasa wamechukua baadhi ya vikosi vyao karibia idadi ya watu 2000 kuwapeleka huko nchini Syria, ingawa bado hawajaingia vitani, lakini wapo tayari kwa ajili ya mapambano kwa ajili ya kuunga mkono serikali ya Rais Bashar al-Assad. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.